Leo ili tuweze kuongea kuhusu kitu muhimu ambacho watu wengi huwa tunajisahau. Mara nyingi watu wengi huwa hatuitendei haki. Mara nyingi watu wengi huwa hatujui, tunazungumza vizuri, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo haviko sawa, na kwa sababu ya kutokuwa sawa kwa hichi kitu kinafanya watu wengi leo wanabaki kushikilia sehemu moja na huku wanasahau kushikilia sehemu nyingine. Na kwa sababu ya hiyo leo tunajikuta na matatizo ndani ya makanisa, kwa sababu watu wanataka sana kufanya vitu ambavyo haviko sawa. Kwa hiyo leo nataka tusome kidogo Biblia kwenye kitabu cha Waebrania sura yake ya 14, ya 12, samani, mstari wake wa 14. Waebrania sura yake ya 12 mstari wake wa 14. Biblia inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Sasa ndio watu wengi, watumishi wengi wanafundisha sehemu ya kwanza ya hichi kitabu, lakini hawafundishi sana sehemu ya pili. Yaani hapa Biblia inasema ili uweze kuishi na watu vizuri ni lazima ufanye jitihada, ni lazima ujitahidi sana. Yaani kama